CR Belouizdad kutoka Algeria hapa dhidi ya Young Africans Shabab Al Afrikia. Mashabiki ni wengi, lakini wengi wanaonekana kuwa ni mashabiki wa CR Belouizdad. Hii ni tabia ya klabu nyingi, mashabiki kutoka katika ukanda huu wa Afrika ya Kaskazini, ukanda nambari 1 kwenye mpira, ukanda wa UNAF, kuchora tifo za namna hii. Ni aina ya ushangiliaji ambao wameutengeneza. Hakika imependeza, hakika uwanja wa July 5 umependeza, ama Julai 5 mwaka 1962. Heavyweight Club kutoka Tanzania, goti wa kabumbu ya Tanzania Young Africans wako dimbani kilomita nyingi kutoka nyumbani kwa ajili ya mtanange huu. Nikukumbusha katika hatua za awali, wananchi Young Africans waliwafunga Djibouti Telecom kwa jumla ya mabao 7-1, lakini kwa upande wa hatua iliyofuata, kwa maana ya hatua ya pili, Young Africans waliofunga El Merreikh kutoka Sudani jumla ya mabao 3-0, huku CR Belouizdad wenyewe kwenda katika hatua ya makundi walicheza dhidi ya Bo Rangers ya Sierra Leone na waliofunga jumla ya mabao 6-2, the PK Boys wakitolewa katika hatua hiyo ya pili na CR Belouizdad kutinga moja kwa moja katika hatua ya makundi. Ni mabingwa wa ligi ya Algeria misimu minne mfululizo mpaka msimu uliopita 2022 2023 wanakutana na wananchi mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu Tanzania bara, lakini ni mara mbili mfululizo iliyopita wao ndio mabingwa, ndio klabu bora zaidi kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kwa sasa kwa mujibu wa takwimu la shirikisho la kumbukumbu na takwimu la kimataifa. Lakini kwa upande wa Belouizdad, namna ambavyo wameanza, Marcos Paqueta katika lango yupo Alex Guendouzi, lakini safu yake ya ulinzi inaonekana Shaib Kedad, huku katika safu ya kiungo yupo Hossein Salmi na Mamadou Samake, huku safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Osama Darfalou, Isaac Busuf akitokea upande wa kushoto, upande wa kulia ni Abdurrahman Meziane, huku nambari 10 ni Abdulratif Benguit. Waamuzi wa mchezo yupo Alhaj Mahamad kutoka Chad, lakini pia Bogola Isa naye kutoka Chad. Wote hawa wakiwa wana kibarua cha kuhakikisha sheria zote 17 zinafatwa za mpira wa miguu. Manahodha wa pande zote mbili wameitwa hapa. Yupo Dickson Job nahodha kwa upande wa Young Africans, lakini pia yupo Shahib Kedad nahodha kwa upande wa CR Belouizdad, wenyeji wa mchezo huu. Bendera za nchi mbili zinapeperushwa hapa, bendera ya Algeria ambao ndio wenyeji wa mchezo huu kupitia CR Belouizdad, lakini kwa upande wa bendera ya Tanzania inawakilishwa na Young Africans. Langoni yupo Metacha Mnata, anakosekana Djigui Diarra ambaye amekuwa akicheza katika mechi nyingi, lakini Attohoula Kouassi Yao akitokea upande wa kulia, Lomalisa Mutambala upande wa kushoto, Dickson Job na Ibrahim Bacca katikati, Pacome Zouzoua akitokea kushoto kama kiungo wa pembeni upande wa kushoto, lakini upande wa kulia akitokea Maxi Mpia Nzengeli, na nambari 10 ni Stephane Aziz Ki, mchezaji mwenye kumbukumbu nzuri katika mitanange hii ya Afrika ya Kaskazini. Takumbuka alifunga katika mchezo dhidi ya Club Africain msimu jana na kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na Kenneth Musonda yupo kule mbele akiwa anaongoza safu ya ushambuliaji, lakini kwenye midfield pale yupo Khalid Aucho na Mudathir Yahya Bas. Abdurrahman Meziane huyo msimu uliopita alikuwa kwenye kikosi cha USM Alger ambacho kilibeba ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Leo yupo katika kikosi cha CR Belouizdad dhidi ya wale wale Young Africans katika uwanja ule ule wa July 5. Karibu sana katika mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu tangu pazia lilipofunguliwa na Pyramid dhidi ya TP Mazembe. Ni CR Belouizdad dhidi ya Young Africans katika uwanja wa July 5 ama Julai 5 kwa Kiswahili. Mimi ni Kilwa Finest Gharib Mzinga nikiunguruma kukupa nini ambacho kinajili katika mchezo huu kwa matangazo ya lugha ya Kiswahili kupitia ZBC2 Wema unaoendelea. Maxi Mpia Nzengeli kwenye control, weka mpira mrefu mbele, Kwenda kuudhibiti Khalid Aucho. Marcos Paqueta ndiye kocha mkuu wa CR Belouizdad. Mpira uko pembeni kule. Emino Cross imejazwa ndani kwenye kichwa, ameucheza wa kwanza Meziane, shida kucontrol vizuri mpira ule unaondoshwa. Unapitishwa mpira katika njia bado kwenye umiliki wa CR Belouizdad. Takupitisha tena mpira Meziane amekataliwa. Pacome Zouzoua takuacha mpira pembeni kule, imeshindikana bado king'ang'anizi Pacome Zouzoua kwenye control. Weka mpira pembeni kule, umepokelewa na Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Miguel Gamondi, kocha ambaye amewahi kupita kwenye kikosi cha CR Belouizdad misimu miwili tofauti, ni eneo ambalo analifahamu sana. Amefundisha katika misimu miwili tofauti akiwa na CR Belouizdad na klabu nyingine kadha wa kadha, lakini kwa sasa yupo na Young Africans, yupo na wananchi na yupo katika hatua ya makundi. Mudathir Yahya, Maxi Mpia Nzengeli kwenda kudhibiti mpira ule pembeni akimtafuta Osama Darfalou, lakini imeshindikana umiliki kwa Loi Joyce Lomalisa. Khalid Aucho anatenga mpira mrefu katika njia mbele kumtafuta Kenneth Musonda, lakini amekaa imara golikipa Alexis Guendouz. Mamadou Samake amefanyiwa madhambi, amefanya Kenneth Musonda. Ni Pacome Zouzoua ndiye aliyefanya madhambi kwa Mamadou Samake. Control kwa Belouizdad, Ishak Busuf nyuma, Moad Haddad cheza na Shuaib Kadet. Umetengwa mpira mrefu mbele, unakataliwa, aucheza Dickson Job. Rejesho tena mali, amekaa imara kwa Satola. Pacome Zouzoua kwenda kucheza vizuri katikati pale, Abdulatif Benguit. Abdulatif amewacha mpira Darfaru Osam pembeni kule, Abdurrahman Meziane amekataliwa, ameupoka mpira Young Africans, anaondoka Maxi Nzengeli. Nzengeli mpya Maxi nani anautaka, kapita katika nafasi lakini umeshindwa kupita mbele ya Ishak Busuf. Wanaondoka sasa. Meziane weka mpira lakini anakataliwa kwa Satola yao jeshi. Niacha moja kwa Mudathir. Stephane Aziz Ki ameweka mpira ule katika nafasi, Pacome Zouzoua, Pacome kwenye control, atafanya nini? Na uacha kwenye nafasi, atakunyosha mpira ule Maxi Mpia Nzengeli, bado Mudathir Yahya Bas amekataa. Alex Guendouz amekataa. Mwambie jirani yako kwamba Young Africans sio kinyonge, ni miongoni mwa klabu ambazo kwa sasa zina msuli mkubwa barani Afrika na wapinzani pengine hawatamani kukutana nao. Walithibitisha msimu uliopita kwa kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika, na msimu huu wamethibitisha kwa kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya misimu mingi kupita. Dakika ya 5, kona ya kwanza, Stephane Aziz Ki ameujaza ndani, Guendouz Alex amekataa nyingine, anaondosha mbali kabisa Abdurrahman Meziane kwa Satola. Niacha mali moja, cheza nyuma kwenye safu ya ulinzi na Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca tena weka mpira mrefu pembeni kwa Stephane Aziz Ki, lakini ameshindwa kudhibiti mpira, umekwenda nje. Stefan Ki Aziz, huu mpira uliowekwa katika njia akitafutwa Maxi Nzengeli, na jaribio lile la Mudathir Yahya Bas alikufua dafu kwa Guendouz, bado kwenye umiliki, takupita pembeni kule Ishaka Busufu amekataliwa. Lomalisa Mutambala mguu wa kushoto wa dhahabu Amekataliwa tena naye Busuf, atakupita ni foul. Yamefanyika madhambi, amefanyiwa Isaac Busuf. Alikuwa akijaribu kupita mbele zaidi, lakini akawekwa chini kwa atakulishambulia lile box. Jaribio la Mudathir Yahya akakataa golikipa Guendouzi Alex. Ni jaribio zuri sana, jaribio tam. Isaac Busuf, nyota wa zamani wa Entente Sétif Aigle Noir, wakijiita hivyo tai weusi kutoka hapa hapa Algeria. Metacha Mnata akiwa anawapanga vizuri ukuta ule wa nyota watatu pale, wote wanazungumza Kifaransa, wanaelewana kwa lugha moja ambao wako pale. Ukuta tayari umepangwa vizuri katika free kick hii. Nini kinakwenda kutokea? Nini kinakwenda kutokea? Yupo Yusuf Lawafi Yusuf, faida ya mguu wa kushoto. Yusuf Lawafi, mpira wake umekwenda nje, goal kick. Akiwa anarudi haraka Yusuf Lawafi katika eneo lake la ulinzi wa kushoto. Jaribio zuri liliruka katika ukuta uliopangwa, makadirio yalikuwa mazuri, lakini makadirio ya kulipata lango, story ilikuwa tofauti. Mashabiki wanaimba kwa nguvu, wanacheza kwa nguvu, kuipa nguvu timu yao, kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu muhimu katika uwanja huu. Hilo ndo lengo nambari moja. Wako nyumbani, na katika kampeni hizi basi ukiwa nyumbani unahakikisha unachukua alama tatu. Itawezekana mbele ya wananchi ama la? Tutaona hapa. Maxi Nzengeli mpia maacha mpira ule Pacome Zouzoua akitaka kupitisha moja kwa moja, wamekataliwa, wamekaa imara. Aondoka sasa Mokhtar Belkhiter. Nyuma katika safu ya ulinzi Alex Guendouzi, golikipa ambaye mara kadhaa amekuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Algeria. Alex Guendouzi. Mudathir Yahya kwa Khalid Aucho, amekataliwa, takupita nao mpira kuchukua juu juu, lakini amefanyiwa foul, amefanyiwa madhambi Hosni Salmi. Ameanza mpira nyuma kwenye safu yao ya ulinzi tena, Yusuf Lawafi, Mamadu Samake, Muad Haddad anacheza na Shaibu Keddad. Rejesho nyuma kwa golikipa Alex Guendouzi, Mamadu Samake, Samake Mamadu, pasi ya pembeni imepokelewa Hosni Selmi, Meziane kwa Selmi tena, Shahib Haddad, pasi imetambalizwa pembeni, jaribu kuangalia wapi upeleke mpira, sogea katika eneo la kiungo, Muad Haddad, Shahib Keddad ambaye ndiye nahodha wa Belouizdad. Umetambalizwa mpira umepokelewa kwa utulivu, bado Belouizdad anasogea, imetengwa pembeni huku Mamadu Samake, Hosni Salmi, Meziane Abdurrahman, Meziane Abdurrahman tena ameusogeza mbele zaidi, Meziane Abdurrahman, cross ndani huku inakataliwa kwa kichwa na Dickson Job, bado umiliki kwa Belouizdad. Mijazo tena nyingine hiyo inakataliwa katika nafasi, wanaweka bao la kwanza. CR Belouizdad wanaandika bao la kwanza kupitia Hosni Salmi. Ni bao muhimu sana kwao hili, ni bao ambalo limenyanyua mashabiki ambao wapo katika uwanja huu wa Jules 5. Bao zuri limefungwa na Abdurauf Benguit, ndiye ambaye amefunga jezi nambari 6. Abdurauf Benguit anawatanguliza Belouizdad na wanapiga picha ya pamoja, picha ya ukumbusho. Mpira ambao ulikuwa pembeni ukamiminwa kama cross. Mpira wa pili ndo aliukuta Abdurauf Benguit akaandika bao safi na guu lake la kulia. Metacha Mnata alijitahidi kwa kila namna kuzuia mpira ule.
Lakini ikashindikana, mpira ukajaa katika wavu. Abderrahuf Benguit, nyota ambaye msimu uliopita alikuwa kwenye kikosi cha Raja Casablanca, msimu huu yupo na CR Belouizdad. Abderraouf Benguit, mwamba huyo hapa, ambaye pia amewahi kucheza kwenye kikosi cha Esperance de Tunis ya Tunisia. Dakika ni ya 11, Belouizdad 1 Young African 0. Kabumbu inaendelea, Pacome Zouzoua atakupita na kataliwa na Moad Haddad. Kedad Mamadu Samake, Samake Mamadu, Joseph Lawafi weka mpira mrefu mbele kule, amekataliwa Abdurrahman Meziane. Mwamba huyo hapa Abdurrahman Meziane alikutana na Dickson Job. Yusuf Lawafi ameanza kwa Abdurrahman Meziane, amekataliwa. Haya, katika nafasi ananyosha mpira mwingine unakwenda nje. Jaribio hili jingine lilinyoshwa na Hosni Salmi, aliweka setup nzuri akanyosha mpira lakini ukapaa juu ya lango. Metacha Mnata Openg ameweka mpira mrefu unacheza Khalid Aucho. Pacome Zouzoua kwa Khalid Aucho. Mudathir Job Ibrahim cheza na Maxi pembeni kule tena Lomalisa Mutambala ameweka cross ndefu ndani huku, umepita mpira ule moja kwa moja mpaka Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua, Pacome takufanya uzizu fulani hivi ambao haukufanikiwa au kufua dafu mbele ya Yusuf Lawafi. Wameurusha haraka haraka Stephane Aziz Kouassi Attohoula, Mudathir Dickson Job, Khalid Aucho weka mpira ule katika njia kutafutwa Kenneth Musonda, Kwasi Zouzoua, Pacome Zouzoua alitafuta boksi, Pacome Zouzoua, Pacome anamkomba komba ndani ya boksi ya 18, no foul. Kabumbu iendelee. Benguit takuacha mpira amekataa. Young Africans wamekaa imara tena, umiliki upo kwao. Pacome Zouzoua alikuwa akimpindua pindua mpinzani hivi kama unavyopindua ile chips zege. Mpira umewekwa katika njia pembeni kule kwenda kudhibiti Joyce Lomalisa Mutambala, lakini kibendera kiko juu tayari ameshaotea. Joyce Lomalisa ana kumbukumbu mbili Algeria katika uwanja huu. Kumbukumbu ya kwanza mwaka 2014 akiwa na AS Vita Club alipoteza fainali dhidi ya Entente Setif, lakini alivaa medali ya mshindi wa pili. Kumbukumbu ya pili mwaka 2023 alivaa medali ya mshindi wa pili. Ile ilikuwa ligi ya mabingwa Afrika. 2023 ilikuwa kombe la shirikisho. Pacome Zouzoua alikutana na Mamadu Samake akaenda chini, lakini mwamuzi akaipeta akasema hakuna, mpira uendelee. Mokhtar ameshaurusha mpira, Ibrahim Bacca, Maxi Nzengeli, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua. Pacome ameweka mpira kwenye njia, amekataliwa na Abdurrahman Meziane. Abdurrahman ameukata mpira ule pembeni kule kwa Mokhtar Belkhatir, cheza nyuma na Muad Haddad, pasi ya pembeni kwa Yusuf Lawafi. Hosni Selmi, Shahib Kedad nahodha ameweka mpira mrefu mbele kumtafuta Osama, umepita mpaka upande wa pili na Dickson Job akihakikisha usalama kwa Metacha Mnata. Wanaondoka wananchi. Kouassi Attohoula, Kwasi amecheza na Dickson Job, Khalid Aucho, Maxi Nzengeli Pitishwa tena Maxi, mizunguka kwa nyuma, ameacha mali moja, naye amecheza huyu michuano ya kimataifa kabla ya kuja kwa wananchi. Amewacha mpira nyuma katika safu ya ulinzi, Ibrahim Bacca, amerejeshwa tena Ibrahim, cheza na Dickson Job nyuma kwenye safu yao ya ulinzi. Bado wananchi wanatafuta njia ya kulitafuta lango la Belouizdad. Imewekwa mpira mrefu kwenye difuza Kenneth Musonda, wa pili ni Stefan Kiaziz. Jaribu kusogea tena mbele zaidi, Pacome Zouzoua akapitisha mali ile katika nafasi kwa Siatoula, anababatiza mpira unakwenda nje, inakuwa ni kona. Alikutana na Lawafi Yusuf, ni kona. Pacome Zouzoua alipiga no look pass ikapita katika njia, lakini cross ile ya chini chini ya Pacome Zouzoua haikufanikiwa. Stefan Aziz Ki kwenda kuchonga kona. Ameshajazwa ndani kule, anacheza kwa kichwa cha kuokolewa ndani ya 18. Mpira wa pili umeambambaa mpaka nje, wananufaika Belouizdad. Khalid Aucho akiwa teta jambo na mwamuzi anamwambia kitu, anakwenda kurusha wananchi. Pacome Zouzoua ameshaianza Lomalisa. Job, pasi ya pembeni imepokelewa kwa Toula, takuweka katika njia lakini anakataliwa. Mudathir Yahya, Dickson Job weka mpira mrefu pembeni kwa Lomalisa, akianza na kichwa moja kwa moja kwa Khalid Aucho, lakini naambiwa tayari alishaucheza ukiwa uko nje. Lomalisa aliudhibiti mpira ukiwa uko nje tayari, kwa hiyo anufaike Belouizdad kwenda kurusha mpira. Mokhtar Belkhiter cheza mpira kwa kichwa, Maxi ni Baka, mpira umemshinda Lomalisa. Mutambala wakarushe Belouizdad akiwa anatokea upande wa kushoto, upande ambao anakutana na Isaac Busufu, kwenda kurusha Mokhtar Belkhiter, fullback right, najibiwa kwa kichwa na Ibrahim Bacca katikati ya uwanja, jaribu kuondoka moja kwa moja, Salmi anakataliwa. Attohoula Kwasi ameweka mpira katika njia tena, Attohoula Kwasi yao, hakuna njia ya kupita, unaondoshwa mbali zaidi na Abdurrahman Meziane. Haya, mpira umepita ule mpaka wa upinzani, anaondoka Isaac Busuf. Ameweka mpira tena katika nafasi nzuri, set up Benguit, kibendera kiko juu, ameotea. Kibendera kipo juu, ameotea Abdulrauf Benguit, na pasi ile ambayo iliwekwa na Abdulrauf Benguit ilimkuta mpinzani akiwa katika eneo la kuotea. Nyuma kwenye safu ya ulinzi wananchi, Dickson Job. Job Dickson, Ki Stefan, Attohoula Kwasi. Atola ampitisha mpira mrefu ule, ameshindwa kudhibiti Kenneth. Mamadou Samake wacha mpira Lawafi Joseph mpeleka mbele zaidi, lakini umekwenda nje, akiwa onyesha ishara tofauti. Miguel Gamondi huyo kocha kutoka Argentina anakutana na Marco Paqueta raia wa Brazil na Ureno. Mwamba huyo hapa Paqueta ambaye amechukua nafasi ya Sven van der Broek baada ya kutimuliwa ndo akaingia yeye. Haya, umiliki kwa Maxi Mpia Nzengeli. Maxi anakataliwa na Guendouzi Alex. Hey. Dakika ya 20 ikitaka kwenda na mtu. Alex Guendouzi amefanya kazi nzuri sana katika jaribio hili. Mamadou Samake alipoteza mpira mbele ya Pacome Zouzoua, lakini alifanya jaribio bado hatari katika lango la Belouizdad. Tayari wameshaotea wananchi.
Wameshaotea. Stefan Kiaziz alikuwa katika eneo la kuotea, amekamatwa na line hii hapa. Naam, iliyoko mpira katika njia akiwa katika eneo la kuotea, na ili jaribio la Maxi Mpia Nzengeli akakataa golikipa Alex Gunduz, huku mashabiki wao wakiwa wanaendelea kuimba, wanahitaji alama tatu muhimu. Haijalishi mambo yatakuwaje, alama tatu muhimu ndicho wanachokihitaji hapa. Madhambi yamefanyika, amefanyiwa Osama Darfalou, amefanyiwa madhambi na Dickson Job. Kwa ni mpira wa adhabu, ameshaanza haraka haraka, naambiwa urudishwe mpira, mwamuzi hajaamua bado, urudishwe mpira, akiwaambia subiri Kipenga mpaka niruhusu Kipenga, wewe ndo upige mpira. Yule ni Bengut Abdurauf, mfungaji wa bao, yuko nyuma ya mpira. Bengut Abdurauf yupo pia na Yusuf Lawafi. Ni free kick. Yusuf Lawafi upande wa kulia, upande wa kushoto yupo Abdurauf Benguit. Nini kinatokea katika hili dakika ni ya 23 ya mchezo. Abdurauf Benguit ameujaza ndani na kukamata Metacha Mnata, amekaa imara takuanza mpira, lakini amefanyiwa caging haraka haraka, wamemzuia wapinzani asiuanze, na mwamuzi amemfuata pale Osama Darfalou ambaye alikwenda kumzuia Metacha asiuanze mpira. Kaonywa tu kwa maneno Darfalou Osama. Kouassi Attohoula amekwenda chini. Mudathir Yahya amefanyiwa foul, alikutana na Mamadu Samake. Dickson Job. Kouassi Attohoula anatafuta sehemu salama kupeleka mali, kaona kwa Dickson Job. Nyuma kwenye safu ya ulinzi Ibrahim Bacca anarejeshwa mpira nyuma kwa Metacha. Job Dickson, Kouassi Attohoula Yao ameweka mpira mrefu mbele kule kwa Kenneth Musonda. Kenneth Musonda na uacha mpira ule tena, anataka kukuta Pacome Zouzoua, anataka kwenda mbele zaidi, lakini anakataliwa na Mamadu Samake. Pacome Zouzoua anakutana na kizingiti. Msimu uliopita akiwa na kikosi cha ASEC Mimosas alicheza nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Unaondoshwa na Abdurrahman Meziane, umemkuta Dickson Job, Ibrahim Bacca, Job, Pacome Zouzoua, Job Dickson, Kouassi Attohoula Yao, cross ya kijeshi ndani kule, mpira unakwenda nje, inakuwa kona. Aliuzuia mpira Shoaib Kedad, ni kona ilijazwa ndani na Kouassi Attohoula Yao ndani ya box ile ya 18, lakini Shoaib Kedad akakaa imara. Ijazwa tena kona nyingine hii, lakini mpira umekwenda nje. Jaribio jingine hili ni la kona, mpira umekwenda nje, jaribio ambalo limepigwa na Stefan Aziz Ki. Na hili ndio bao ambalo wamelipata, bao pekee la Belouizdad limefungwa na Abdurauf Benguit.
Guendouzi amefanya foul. Darfalou Osama, wamenufaika wananchi. Ibrahim Bacca kwa Khalid Aucho. Dickson Job akianza kwa golikipa ambaye anauona uwanja kwa mapana zaidi, mpira ameutenga pembeni ule. Metacha naondosha tena pembeni kule, lakini umekwenda nje pia, ameshindwa kudhibiti Joyce Lomalisa. Mutambala wameshaanza Belouizdad, mpira unarejeshwa nyuma katika safu ya ulinzi. Shoaib Keddad, Alex Guendouzi naweka mpira mrefu mbele kule, Darfalou Osama akiwa anampa shida kwa Setola, wameupoka mpira Belouizdad, cheza akizunguka kwa madaha. Abdurauf Benguit mpira kwa pembeni akiwatuliza Mokhtar Belkhiter, weka mpira katika njia mbele zaidi kwenda kugonga tena kwa kichwa, akijisogezea tena mpira ule katika nafasi, lakini hey. Kituo kilichofuata cha mwisho cha Ibrahim Bacca ameshindwa kupita kikosi maalum cha kuzuia magendo. Ibrahim Bacca akamwambia hakuna kupita, unataka kupeleka nini katika lango letu? Mpira mrefu ameudhibiti Maxi Mpia Nzengeli, lakini umeondoka katika himaya yake na umekwenda nje, ameutoa Yusuf Lawafi. Maxi Mpia Nzengeli fanya kazi nzuri sana, yupo kwenye kiwango bora mpaka sasa, akiwa anaonekana katika maeneo mengi ya uwanja. Umiliki kwa wananchi. Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome, Mudathir Yahya amepitisha mpira katika njia. Maxi Mpia Nzengeli katika jaribio la kupiga vipas, lakini ukakataliwa. Dickson Job, Khalid Aucho, Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome naye amewaka, inaonekana katika matukio mengi mazuri katikati ya uwanja kwenda kudhibitiwa mpira ule kwa utulivu mkubwa, anaondoka sasa Hosni Salmi pembeni, Shoaibu Keddad, ni Busuf Ishaq Samake ameachia mpira ule Mwadi Haddad uko pembeni, Meziane Abdurrahman Meziane amekataliwa na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua mara nyingi akishuka chini akaenda kukaba huwa anapora mipira. Stephane Aziz Ki, Mudathir amekataliwa Max Nzengeli. Khalid Aucho aweka moja kwa moja mpira ule Khalid Aucho, Khalid kwa Stephane Aziz, lakini imeshindikana, wameupoka mpira Belouizdad, wanajibu wao sasa. Ameweka mpira ule mrefu zaidi Hosni Salmi pembeni kule sasa Ishaq Busuf, Ishaq Busuf, Ishaq unabatiza mpira wa pili kwake mwenyewe Ishaq Busuf pembeni kule kwa Mokhtar, Mokhtar Belkhiter aweka mpira chini chini, unakataliwa. Mudathir Yahya Bas umekataliwa. Mamadu Samake wa kwanza, wa pili ni Yusuf Lawafi, fullback wa kushoto Yusuf Abdurrauf Benguit toka pembeni kule kwa Shoaib Keddad, Mokhtar Belkhiter fullback right, Mamadu Samake, Alex Guendouzi. Taratibu wanajenga shambulizi Belouizdad, Mamadu Samake, Mokhtar Belkhiter unajibiwa kwa kichwa, umiliki kwa wananchi tena. Mamadu Samake amewakatalia, anaondoka sasa Meziane, jaribu kusogea tena Abdurrahman pembeni kule kwa Ishaq Busuf, Abdurrahman Meziane, Abdurrahman, mpira umekwenda nje. Huyu Abdurrahman Meziane, hii ni mechi yake ya tano anakutana na Young Africans. Katika mechi nne zilizopita akiwa na USM Alger amekutana na Young Africans mara nne, mbili Algeria, mbili Tanzania, na amefunga mara mbili dhidi ya wananchi Young Africans. Abdurrahman Meziane miongoni mwa nyota wa kuchungwa. Msimu uliopita alichukua taji la kombe la shirikisho katika uwanja huu huu akiwa na USM Alger.
Kona imechongwa na Busuf, inapita mpaka upande wa pili, umekwenda nje, ni goal kick. Metacha Mnata inaonekana kama misuli itakumletea shida hivi kwa namna inavyoonekana. Kumbukumbu inaturejesha mpaka mwaka 1998 ambapo Yanga kwa mara ya mwisho kabla ya msimu huu kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Na hapa wapo baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao hawapo katika mpango kazi. Kanaonekana Djigui Diarra pia. Metacha Mnata akiwa ndio hivyo anapatiwa matibabu na madaktari, lakini katika bench yupo Abu Twalibu Msheri. Mwaka 1998 Yanga walimaliza katika nafasi ya mwisho katika kundi B lenye klabu za ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Manning Rangers, Raja Casablanca pamoja nao Yanga, na ndio msimu ambao ASEC Mimosas walibeba ubingwa wa michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, na baadhi ya nyota ambao walikuwepo katika kikosi cha Young Africans ni pamoja na Salvatore Edward, alikuwepo pia Shaban Ramadhani, alikuwepo Mohamed Hussein Machinga, alikuwepo Alphonse Modest, alikuwepo Edibil Lunyamila na nyota wengine kadha wa kadha. Tayari kabumbu inaendelea, Kembo rejesho nyuma, mpira uanzwe tena, umeanza taratibu. Dickson Job, dakika ni ya 33 ya mchezo, kabumbu inaendelea. Ni hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni msimu wa kipekee, timu mbili za Tanzania zipo katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza kwenye historia ya kabumbu ya Tanzania. Mpira mrefu uko pembeni kwa Kwasi Attohoula. Kwasi Yao Attohoula, mpira wake mrefu ule umekwenda nje moja kwa moja, shindwa kutumia vizuri. Naye msimu jana alikuwa kwenye kikosi cha ASEC Mimosas kilichocheza hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika, wakitolewa na mabingwa USM Alger katika uwanja huu huu. Kwa hiyo naye ana kumbukumbu katika dimba hili. Abdurrahman Meziane alirudisha mpira kwa nyuma akakutana na Pacome Zouzoua, na hii picha ya nyota hawa wawili walikutana pia katika michuano ile ya CHAN, Pacome akiwa na Ivory Coast, Meziane akiwa na Algeria. Dickson Job, mpira umekwenda nje, akarushe kwa Attohoula Yao. Wakati huo Miguel Gamondi anaangalia kwa jicho la tatu nini ambacho anaweza kukifanya. Haya, mpira ule amefanya madhambi, imetafsirika hivyo. Pacome Zouzoua amefanya madhambi mbele ya Muad Haddad na yuko chini pale. Muad Haddad yupo chini. Muad Haddad, nyota ambaye makuzi ya kabumbu ameyapata kwenye kikosi cha CA Batna Le Cabistans ya Algeria, alikutana na Pacome Zouzoua. Muad Haddad, Pacome Zouzoua akakata stendi ile ya mguu wa kushoto. Mashabiki wao wanaendelea kuhanikiza kwa nguvu zote, miongoni mwa timu zenye mashabiki wa kutosha katika kandanda ya Algeria. Madhambi yamefanyika, wanufaike wananchi. Kwa mpira mrefu unajibiwa na Haddad. Mudathir Job Dickson, Ibrahim Bacca, Khalid Aucho aweka mpira mrefu kumtafuta Kenneth Musonda, lakini amekataliwa na Muad Haddad. Bado kwenye umiliki wa wananchi. Pacome Zouzoua, Mudathir, Aucho, Aziz Ki, Mudathir Musa anasema ni madhambi yamefanyika, amefanyiwa madhambi, ameushika pia mpira umeshikwa. Pacome Zouzoua endelea kusogea akichanja mbuga. Pacome Zouzoua ameweka mpira pembeni kule, Lomalisa anaweka chini chini, Mamadou Samake amekaa imara, bado umiliki kwa Lomalisa. Mutambala amewacha mpira mmoja, Aucho, Ibrahim Bacca, Job watambaliza mpira lakini wamekata umeme katikati. Benguit Abdurauf Meziane endelea kusogea na mpira, anataka kuutenga pembeni huko, lakini mwamuzi anasema ni foul imefanyika. Imefanyika foul Dickson Job. Benguit Abdurauf nyuma ya mpira ameshauanza tayari. Moad Haddad, Alex Guendouz tenga mpira mrefu kwenda kukaa imara, bado kwenye umiliki wa Belouizdad. Uko pembeni kule sasa, Mokhtar katika nafasi, mpira mrefu anaokamata golikipa Metacha Mnata, amekaa imara, ameanza tayari, hakuna muda wa kupoteza, lakini umemshinda mpira ule Kenneth Musonda, miongoni mwa nyota ambao ni kipenzi cha raia wengi wa Zambia. Kumekuwa na mijadala mingi sana kwa nini Kenneth Musonda haitwi kwenye kikosi cha Chipolopolo ambacho kinanolewa na Avram Grant. Benguit Abdurauf alikuwa akitaka kupokea mpira lakini ukamgonga mwamuzi, wanufaike akiwa na arushiana maneno na mwamuzi Abdurauf Benguit. Wananufaika wananchi. Ameanzishiwa Aucho Job eka mpira pembeni huku kwa Satola. Jeshi amemimina cross ndani, kuna anacheza mpira ule katika nafasi ile nzuri, lakini kuitumia vizuri unaondoshwa mbali zaidi, umejibiwa tena kwa kichwa, lakini ni madhambi ya Ambala Joyce amefanya madhambi, alikutana na Salme Hosni Kajua akafanya foul. Joyce Lomalisa Mutambala, fullback wa zamani wa Nzombo Leswa Banavea IS Vita Club, lakini zio yuko chini ndani yake kwa jicho la tatu. Nini ambacho kimemsibu? Dakika zikiwa zinazidi kukimbia, muda unazidi kukimbia. Jukwaa jingine linaonekana kuwa na utulivu, ili lina utulivu tofauti na lile jukwaa la Urusi ambalo lenyewe alipoi muda wote wanashangilia kwa nguvu. Hiyo ipo, kuna majukwaa ambayo sasa hili ndo la Urusi, hawa wanashangilia kwa nguvu muda wote. Sasa hapa mpira umesimama, mchezo umesimama, lakini wao wanaendelea kushangilia kwa nguvu yote. Huu ni utamaduni wa klabu za kaskazini mwa Afrika, ukanda nambari 1 kwenye mpira wa miguu, ukanda wa UNAF. Jezi Moloko Ducapel yupo katika bench miongoni mwa nyota waongoza njia, lakini pia Adlane Guedioura, nyota wa zamani wa Watford ya England, na upara wake mzuri, ametulia na kuna kidevu, anaangalia akapeleke experience yake baadaye kama atapewa nafasi na Marco Paqueta katika mchezo huu. Mamadou Samake, kabumbu inaendelea. Khalid Aucho, Stefan Aziz Ki metambaliza kwa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua, Pacome yuko na mpira, amewacha mmoja, ameshindwa kuupata tena, ya pili ilipotea kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli, umetengwa pembeni. Abdurrahman Meziane ameshindwa kudhibiti vema mpira ule, ukawa umetoka nje.
Ndio hivyo tena, umri unasogea Abdurrahman Meziane, lakini ni miongoni mwa nyota bora kwelikweli kwenye kabumbu ya Algeria. Yupo mara kadhaa amekuwa akiitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Algeria, lakini kile cha CHAN yupo na alikuwepo katika kikosi cha CHAN. Kumbuka kwamba CHAN ya mwaka huu waliiandaa Algeria, ilifanyika hapa na mchezo wa fainali Algeria walipoteza dhidi ya Senegal. Kwa hiyo leo Abdurrahman Meziane upande ambao anacheza anakutana na Kouassi Attohoula Yao, lakini pia anakutana na Pacome Zouzoua ambao alikuwa akikutana nao katika michuano ile ya CHAN. Mashabiki wakiwa wanashangilia kwa nguvu mwaka 1962 ikiwa imebebwa bendera ya mwaka huo, ndio jina la uwanja unaitwa Julai 5 mwaka 1962, ikiwa ndio mwaka ambao Algeria walitangaza uhuru. Mpira umekwenda nje na kwenda kurusha Lomalisa Mutambala, Maxi Dickson Job, Mudathir Yahya Bas. Umenyanyuliwa mpira ule katika njia, Kouassi Attohoula anaweka ndani kule, anakataliwa. Meziane kaipasia tena, lakini inakuwa tayari offside. Ni offside. Abdurrahman Meziane na Kouassi Attohoula kwa mara nyingine tena wamekutana kwa mara nyingine tena. Ilikuwa Januari 27, Ivory Coast dhidi ya Algeria katika uwanja huu huu. Abdurrahman Meziane na Kouassi Attohoula Yao walikuwa wakisumbuana sana, lakini ule mchezo wa kumaliza Kouassi Attohoula Yao alionyeshwa kadi nyekundu na Ivory Coast. Safari yao iliishia hapo, Algeria wakaenda hatua iliyofuata. Miguel Gamondi ambaye amewahi kufundisha kikosi cha CR Belouizdad msimu mwaka 2010 na 11, akarejea tena 2013 na 14. Leo amerejea akiwa na wapinzani kwa maana Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Anaufahamu uwanja, anawafahamu mashabiki, anafahamu mazingira ya hapa Alger katika dimba hili. Ana majibu ya maswali mengi miongoni mwa waongoza njia, lakini Alex Guendouzi golikipa huyo ameanza mpira mrefu mbele. Pacome Zouzoua atambaliza mpira ule kwa Kenneth Musonda. Kenneth Musonda atakupitisha mpira lakini umeshindwa kutoboa. Jaribu kusogea tena Pacome Zouzoua. Zouzoua Pacome. Profesa atakupita lakini unaubatiza mpira unakwenda nje, inakuwa ni kona. Ni kona kwenda kuchonga wananchi. Pacome Zouzoua alifanya jitihada nyingi lakini akababatiza kwa Yusuf Lawafi na mpira ukawa umekwenda nje. Umejazwa ndani kuna Stephane Aziz Ki anakamata golikipa Alex Guendouzi, nyota wa zamani wa Saint Etienne ya Ufaransa. Ulipelekwa mpira akaukamata. Kabla ya kikosi hiki cha CR Belouizdad alitokea kwenye kikosi cha USM Alger inayopatikana katika jiji hili hili la Algiers, ambayo ni makao makuu ya Algeria. Timu nyingi za Algeria zile bora bora zinapatikana katika upande wa kaskazini mwa Algeria, ikiwa asilimia kubwa ya ukanda wa kusini mwa Algeria ndiko linapopatikana jangwa la Sahara. Kwa hiyo yale majiji makubwa na timu nyingi ziko huko. Mamadou Samake, kumbukumbu nzuri ambayo tunaipata hapa kwa Mamadou Samake pamoja na Dickson Job. Hii dakika tatu zinaongezwa. Mamadou Samake, kiungo huyo unayemuona hapo, jezi nambari 14 wa CR Belouizdad, alikuwepo kwenye kikosi cha Eagles, yani Mali chini ya umri wa miaka 17 katika AFCON ya mwaka 2017 chini ya umri wa miaka 17, yeye akiwa na Mali, Dickson Job akiwa na Tanzania. Wanakutana tena leo katika mazingira tofauti. Hii ni club level, kila mmoja anapambana riski upande wake. Sasa sijui kama wanakumbukana ama la, hiyo sijui, lakini nimekuibia siri. Kwenda kudhibiti Muad Haddad, mlinzi wa kati amerejesha Selmi Husni, Shuaibu Kaded, Imewekwa tena kwa golikipa Alex Guendouzi. Weka mbali sana, dakika moja imekatika katika tatu zilizoongezwa. Kabumbu inaendelea. Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome, Mudathir imewekwa kwenye difiza na Busuf Ishaq. Weka mpira mrefu mbele kule na kwenda kuulinda na amefanikisha katika hilo Metacha Mnata. Na wanza hakuna muda kupoteza kwa Mudathir Yahya Bas. Hey, kampitisha pale Mamadu Samake kapita mwenyewe. Pacome Zouzoua ametambaliza mpira pembeni, Stefan Aziz Ki. Aziz Ki Stefan amewacha mpira ule. Khalid Aucho. Stefan Aziz Ki anaitafuta njia ya kushoot, imeshindikana kupatikana. Umiliki kwa wananchi, wamepokwa tena umiliki kwa Belouizdad. Ya kwa mpira katika njia Abdurrauf jaribu kusogea tena, ni Osama Darfalou. Osama Darfalou katika nafasi anaojaza ndani kule, anaandika chuma ya pili Belouizdad. Na mara hii ni Abdurrahman Meziane. Kwenye kumbukumbu zake hili ni bao lake la tatu, anafunga dhidi ya Young Africans mwaka 2018 katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika akiwa na USM Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa alifunga bao moja, katika uwanja huu alifunga bao moja, lakini anakutana nao tena leo katika mchezo wa tano dhidi ya Young Africans, anaandika bao lake la tatu kwao. Ni nyota ambaye ana wastani mzuri wa kupachika mabao dhidi ya wananchi, nafasi ambayo ilitengenezwa na Osama Darfalou akaichekecha na mguu wa kushoto akaitambaliza chini chini, akakutana nayo Abdurrahman Meziane. Msimu uliopita alichukua kombe dhidi yao, msimu huu anaandika bao dhidi yao katika michuano miwili tofauti. Ni yule yule Abdurrahman Meziane, mwamba kwelikweli, nyota ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu. Abdurrahman Meziane anaipatia CR Belouizdad bao la pili. Kabumbu inaendelea sasa, dakika ni 45, tatu za kuongeza zinazidi kukatika. Belouizdad 2, Young Africans 0. Hii ni ZBC2, wema unaoendelea. Mwamba huyo hapa, kiungo wa zamani wa Vasco da Gama ya Brazil, lakini kwa sasa ndiyo kocha mkuu wa kikosi cha CR Belouizdad, Marco Paqueta. Mpira umekwenda nje, mwamuzi anaamuru urushwa kuelekezwa Belouizdad. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika namna hiyo, ikiwa wananchi wapo nyuma mabao 2-0. Huu ni uwanja wa Julai 5, 1962. Half time, Belouizdad 2, Young Africans 0. Mimi ni Gharib Mzinga Kilwa Finest, tukutane katika kipindi cha pili.